Huyo Mungu ni mwema. Ukiona unajua, unakuta kwamba saa zingine tunaona kwamba kama mambo ni mazuri na ndio mtu analala, lakini ukijua kwamba shetani vile ambayo amekupangia hautalala. Na ndio unakuta kwamba saa zingine Mungu anaweka kwa sababu anakupenda. Wacha nikwambie, kwa sababu anakupenda. Mimi ninasikia unanikamata ko. Kwa sababu Mungu anakupenda, anatafuta vile ambao wewe hautalala ili upigane vita. Tuko pamoja? Kwa hivyo wakati ambao unasikia kwamba umechoka, shetani tena atakuwa amechoka. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna wakati ambao hata ukiona watu wakiendelea, ujua kwamba kuna gharama. Halo? Kuna gharama ambao imetolewa. Kwa hiyo ukiona kwamba mtu mmoja akitoa, unaona kwamba ujua kwamba kuna mtu ambao hakulala. Yesu Kristo peke yake kwa ajili ya kutaka kununua kanisa, Biblia inasema kwamba si kukula alikula, lakini aliomba mpaka damu ikamtondoka ili kununua kanisa. Na wakati ambao alikuwa anaenda akasema kwamba imeisha, maana tayari ameinunua. Kwa hivyo na wewe unataka kuchukua kwa urahisi, haiwezekani. Ukiona ikija kwamba ikiandikwa ya kwamba yule ambao atakayepata ni hali ya kung'ang'ana na itapatikana na wale ambao wako na nguvu. Wewe hautasoma hiyo maandiko? Inasema kwamba ati ufalme wa Mungu ni kung'ang'ania, na wale ambao watang'ang'ana kuipata ni wale ambao watakuwa na nguvu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba wewe ni Mungu tu, inahitajika mtu mmoja ajue kwamba inahitaji nguvu, na nguvu inatokana na Roho wa Mungu, ndio anakutia nguvu ili uweze kung'ang'ana. Hata kama mambo unaona kwamba uko mdhaifu, udhaifu wako unakuta wa Paulo anasema kwamba wacha yule ambao niko na ni mdhaifu asema kwamba ako na nguvu. Ukiona Mungu, yani Yesu Kristo anasema kwamba ameinunua kanisa na akasema kwamba ati imeisha. Inamaanisha kwamba ameisha, anajua kwamba kuna mtu ambao ataingia mbinguni. Au wewe uko mdhaifu, lakini kuna mwingine ambao ataingia mbingu. Maana kuna ushindi umepatikana. Aweze kupata ushindi kama tunabalala. Na ndio unakuta kwamba Biblia inasema kwamba wakati ambao mwenye, yani aliyepanda akapata mbegu njema, basi andui kazi yake ni kupanda usiku wakati ambao umelala. Kwa hiyo wakati ambao tunalala kuna mambo kwa hiyo tuache kulala. Kausingizi aka tukachukie. John, tuchukie kausingizi. Kama unataka kuendelea mwalimu, kama unataka kuona hiyo ambao unataka, nakwambia kwamba lazima tuachane na vitu vingine.
Lazima na tu unakuta baadaye usema kwamba kweli nimeona nilifanya hivi na hiki ndio nimepata. Kwa hiyo utakuwa tofauti, na ndio hapo ninasema kwamba kanisa hii inastahili kuwa tofauti. Vitu ile ambao inafanyika inakuwa ya kwamba utofauti, na hiyo ninajua hiyo mawazo ile ambao tuli ya dunia ati tunasema kwamba inakuanga hivi. Sikia, ati dunia inakuanga hivi, kwa hivyo tuingie kwa vile ambao dunia inafanya, ni lazima tukua tofauti. Na Biblia, ukisikia Biblia inasema kwamba mumbadilishe akili yenu, tukibadilisha akili zetu inahitajika tubadilike, na baada ya kubadilisha hiyo akili, basi tuambie Mungu tunataka hii ambayo haifanyangi ifanyikangi, basi itafanyika. Pigia Bwana Yesu makofi. Unaweza kubadilisha vitu ambao haiwezi kubadilika. Hebu nikuulize mwalimu, si ni wewe unasomesha walimu watoto? Mtu anaweza kukanyaga maji na akae juu ya maji aje kama si Mungu? Lakini kwa maombi itawezekana. Mtume, yani wacha sasa, wacha Yesu mtume ama nabii anasema kwamba choka, anaambia kwamba choka imeanguka hapa, anamwambia kwamba nenda kamuti nionyeshe mahali kameangukia, na choka ikakuja juu. Yani hebu nieleze ni hesabu gani hiyo? Kama si maombi, basi unakuta kwamba tuingia kwa maombi kwa imani, uona kwamba vitu hili ambayo iwezekani ikiwezekana. Unaonaje? Situmame, tusimame. Ninataka kukuingiza hiyo. Yaani unakuta wacha kusema kwamba unajua inakuanga, hapana na hiyo mambo ya inakuanga, wachana naye. Halo? Wacha hila ambayo unasema kwamba inakuanga, wachana na hiyo. Ulikuta ikiwa inafanywa hiyo tunaachana naye, tunatengeneza kitu kingine. Mungu akasema kwamba na jana unakuta unaomba, ninasema kwamba uombe kitu kingine, ukubadilishe, uombe kitu kingine, na uko na uwezo wa kuomba. Ninasema kwamba uko na uwezo wa kuomba. Na hiyo neno nasikia kwamba nitakuja kuiweka nguvu. Kwa sababu kila ambao kimeleta shida, maana tulikuta ikifanywa na tunasema kwamba kwa hiyo kubadilisha hiyo hali inakuwa ni ngumu, kwa sababu unakuta kwamba unasema kwamba hapana, hii inafananga hivi. Na Mungu anataka kubadilisha. Halo? Huyu ambao anaitwa nani? Anaitwa Petro. Petro atasema kwamba wakati wa kusulubiwa kwake, anasema kwamba Yesu Kristo alisulubishwa akiwa hivi, naye alisulubishwa akiwa ngani. Anasema kwamba abadilishwe, asiwekwe vile ambao Yesu alisulubishwa, naye asulubishwa miguu ikaangalia juu, naye ikatendeka. Kwa hivyo na huyu jamaa ndio unakuta kwa ndio kwanza alifufua wafu, kwa sababu alielewa huyu Mungu, maana hii ni mwili tu. Anasema kwamba hii mwili akawezi, unaweza kukubana vile ambao una, lakini yule ambao uko ndani liko. Kwa hiyo lazima ni kuna mwingine nilikuwa namwambia Unakuta kwamba Mungu anaiweka kama chess. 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 Wewe ni uko na hii ni chess. Hii ni chess. Angalia yako unakapunika tu. Kwa hivyo Daudi anasema kwamba mbadilishe kainjini. Kwa sababu hiyo kainjini ndio kanaweza kukufanya kutembea wakati mingi. Unaweza hiyo mwili kanaweza kukaa mahali pamoja kwa sababu kamezeeka. Lakini kainjini kaweza kutolewa kanawekwa ingine. Na Daudi akasema kwamba weka mmoja mpya ndani yangu. Na ndio Mungu anasema kwamba nitaondoa roho ya umawe. Kwa hivyo pasipokuwa tuondolewe roho wa umawe, unakuta sasa unasema kwamba tukuka walisema hata kusamea inakuwa kwamba huwezi. Kwa sababu ya nini? Huyo moyo ni wa kukaa tu. Halo. Kuna watu ambao wamebeba maroho ya makakuka. Na ndio nimesema kwamba tuangalie sana wale ambao umeitanisha na, lakini wacha tuache. Maana umeitanishwa na kukaa. Kukaa unakuta kwamba unafika mahali ambapo anasimama. Unadhani kwamba ni wewe, kumbe yeye ndio amesimama. Halo. Unaanza kukasikia kabule na uko kanisani. Kumbe ni kukaa amesimama. Kubadilisha hiyo moyo na wekwe kando, Mungu anakuweka ingine inafanana na yeye. Si Bwana bariki sana. Kwa hivyo si tuende mbele za Mungu, si umeelewa. Kwa hivyo unakuta kwamba lazima ungalimike, ukatoke hapo. Unakuta kwamba hakuna kitu kingine, unasema kwamba hii hali sitakaa. Na ndio hapo asubuhi kuna neno ambalo nimesema kwamba umasikini ni sisi tunajikatakia. Nitakuja kuongea hapo baadaye. Utaelewa kwa nini nimesema hivyo. Si Bwana bariki sana. Lakini ukitaka kutoka kwa hiyo unakuta kwamba unatoka. Na ndivyo ninasema kwamba utatoka. Na wale ambao niko na wao unastahili kutoka. Kama mimi nimetoka, nilitolewa hapo, na wewe utatoka. Kama utakubali, basi nasema kwamba na wewe usikie neno la Mungu, na Mungu hakutoe. Na achilie na Bwana akakutoa siku ya leo katika tunukuzo. Baba, katika tunukuzo nina neno lako, ninasema na asante. Maana Mungu katika tunukuzo uko naweza kutoa mtu mmoja kutoka chini mpaka juu kwa ajili ya maombi ambao tunaenda kuifanya, tunaenda kuingilia kati katika tunukuzo, tunaenda kupanya, tunaenda na kuendelea na kubisha, na baada ya kubisha, wewe Bwana Mungu wako unatenda mambo ya maajabu kwetu katika tunukuzo. Hatutapatia shetani nafasi katika tunukuzo, hatutapatia shetani nafasi katika kanisa, katika nyumba, hata katika kazi na katika kila chochote ambao tunafanya katika tunukuzo. Tunatangaza kwamba unaenda kuinua mtumishi wako katika tunukuzo. Si wewe Bwana Mungu uliyesema kwamba unainua mtu mmoja kutoka maumbile mpaka akakuta na upande. Ninaachilia na mayo, unaenda kuinua mmoja katika tunukuzo kwa ajili ya utukufu wako. Nikitangaza kwamba tunaenda kupisha, tunaenda kupisha mara mbili, sema mara moja katika tunukuzo. Unamwamini. Kwa hiyo kuna vitu ambao tutafanya itakuwa tofauti na wale ambao vile ambao inafanyangwa na itakubalika mbinguni. Kuna kitu ambao nimeongea, mtu atauliza Hii kwa imekuwaje? Kwa sababu ni Mungu. Wapo kupupuka inakuanga ni ngumu sana, lakini tutapupua. Ugonjwa wa kansa inakuwa ya kwamba ni nguo, watu wanasema kwamba huyo atuambilie vile ambavyo mali yake, lakini tunamwambia anaishi. Tunabadilisha vile ambao ulimwengu wamesema, na ndio ionekane Mungu anafanya kazi kwetu. Na hiyo ndio ninajua, hakuna kitu kingine. Ama unaonaje? Tutapupua na hakuna kitu kingine inahitajika. Kwanza tunaingia hapo kwa hiyo neno. Neno la siku ya leo. Kwanza niwacha niongee dakika kidogo niseme kwamba okay, in case Kalo akwambia kwamba angetaka umsaidie, unakuta sasa kuna watu ambao watasimamia harusi, usikatae, usimkatae, maana wewe kesho utatoka, utakuwa na panda. Kwa hivyo akikwambia kwamba ninataka, usikatae. Okay, Bosco akikwambia ya kwamba ninataka, hata kuwa anakwambia next year, hiyo mambo itakuwa maisha kwa muda ile ambao akikwambia kwamba tafuta tu ununue kanguo, pengine unakuta hujawahi kununua kanguo mwaka, lakini amekwambia kwamba nunua nguo usimamie harusi yangu, unastahili ufurahie hiyo jambo. Halo? Na hata aenda kuambia watu wa nje ambao hawajui Mungu, atakwambia wewe unajuanga na Mungu. Tuko pamoja? Kwa hivyo ukisubuliwa namna hiyo, inakuwa ni utukufu kwa Mungu. Siku pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Ukikataa na Mungu atapanda neno yako wakati wako kuna mtu ambao atakukataa. Kwa hivyo upande na utavuna kwa wakati ambao unafaa. Si Bwana bariki sana. Basi tuko hapo, tunataka tusupport hiyo. Kama utaweza au utasupporti harusi iko kanisani, ni gani ambao utaweza kusapoti ya nje? Kuna watu ambao, wacha nikwambie, kuna watu ambao wanajua kusapoti vitu ya nje, lakini wa nyumbani hawajui. Lakini nataka waanze leo, waanze na hii. Kuna watu ambao mambo ya nje wanapikanga filimbi ya nje, lakini kwa nyumba yao hakuna, hawajuangi. Kwanza mtu anasema sikuambiwa. Nimekuambia. Pengine Kalo anaweza kuwa kwamba hakukwambia na Bosco hakukwambia, lakini nimekwambia kama pasta wao. Support na utukufu namrudia Mungu. Pigia Bwana Yesu makofi. Ya, tunaingia katika neno. Hiyo haikuwa neno. Nilikuwa nasaka. Okay. Neno wakati ambao nilipatiwa hii neno Sunday ibada ilikuwa jioni kama usiku tukiamkia Monday, ujumbe wa leo ya leo.
Ya kwamba watu wengi wanafadhaika, kufadhaika, yani kufadhaika. Na hii jambo ilionekana kwa mfalme kwanza ambao anaitwa nani? Herode. Kusikia ya kwamba Yesu kuna mtoto amezaliwa, akafadhaika, na Yerusalemu pia ikafadhaika. Kwa hivyo ujumbe wa leo ni kufadhaika. Sasa ninataka kukuonyesha njia ya kuondoka kwa kufadhaika. Maana dunia yote inafadhaika, kanisa inafadhaika, mpaka mfalme anafadhaika. Ilionekana. Kwa hivyo ninakwambia, ninakuletea neno hii ya kwamba kufadhaika ni kuondoa katika hali ya kufadhaika. Kwa nini mtu mmoja anafadhaika? Unafadhaika, yaani unakuta kwamba na wakati ambao unafadhaika unakuta kwamba hakuna kitu inafanya kazi kwako. Unakuta kwamba uoga imeingia, kila kitu inaingia. Unakuta kuwa ni kama unangojea kusikia mambo mabaya. Tuko pamoja? Kufadhaika ni kumaanisha kwamba unakuta unaamuka, yaani haujui kama utabungiwa nyumba mwezi huu. Yaani unakuta kwamba kazi yako unaona kwamba kama ninaenda vyema, yani inaenda vibaya. Yani unakuta kwamba unasikia, yani mwili wako inakwambia tu, mwili wako unakwambia. Mtu anasema ninahisi kuna kitu ambayo si kuzuri. Wewe ama ni mimi ninasikianga? Inaweza kuwa kwamba ni mimi nisikianga, wewe hausikiangi. Yaani unakuta kwamba mwili wako unakuambia, mpaka unakuta kwamba ukienda kuweka unasema, na hii kitu ninasikia na nilikuwa nakiona, lakini unakuta kwamba hii ni jambo ya kubalinji. Yesu Kristo wakati ambao anaongea juu ya kufadhaika, anakubalinji, anakwambia kwamba basi, hebu tuweke hiyo maandiko iko katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza, ili sasa ninataka kukuonyesha jinsi vile ambao kila ambao kinasababisha wewe hiyo jambo ikwe kwako, inakupanya nini, na baada ya kupanya nini, dawa ni nini. Ninaenda kumalizia na dawa yake. Aha, tuko moja. Yohana
Yohana 14.
Mstari wa kwanza.
Yohana 14 mstari wa kwanza. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali.
Hapo chini, endelea tu.
Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nyinyi muwepo.
Endelea tu.
Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi tunaijuaje njia?
Aha.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Bas. Okay. Kwa hivyo kuna mambo ambayo imeleta shida katika ulimwengu, katika maisha yetu. Kwanza kukosa kujua njia. Yaani unakuta kwamba watu wengi wanatoka kanisa hili wanaingia ingine, wanaenda ingine. Kuna watu ambao mpaka wa leo mazunguka makanisa kama 10, maana wajui Njia ni gani? Wanatafuta vile ambao mpaka wengine wanaenda mpaka kuzimu, mpaka wanaenda kwa mchawi. Maana unakuta wanatafuta mahali ambao wanaweza pata usaidizi. Njia wamekosa. Wamekosa njia hiyo ya mwisho, wamekosa njia. Lakini Yesu Kristo mwenyewe anasema nini? Anasema kwamba mimi ndimi njia. Unaelewa vile? Kuna mwingine anasema kwamba basi nimekosa njia. Mwingine anasema kwamba hata nyumba makao sina. Makao sina. Kuna mtu ambaye anasema kwamba nimevukiwa nyumba. Yaani nakuta kwamba kufadhaika kwake anaona kwamba akibungiwa njia, yani nyumba. Yaani unakuta kwamba mwingine anasema kwamba hata kazi sina. Yaani unakuta kwamba unafadhaika. Kila ambacho kimeleta shida hii ni nini? Nataka kukueleza sasa. Na ndio Yesu Kristo anasema kwamba muamini Mungu na mniamini na mimi. Aha. Unaona? Kwa nini anasema hivyo? Kwa nini unakuta kwamba Yesu Kristo alikuja ili akakuondoe katika hiyo hali ya nini? Ya anakuja kukuvaliji. Anakuambia kwamba wacha. Kwa hiyo unakuta kwa wakati ambao unakosa kumwamini Mungu, shida inakupata. Yaani kufadhaika, unaona kwamba mambo ikiharibika, unaona kwamba mambo yako ikiharibika. Hey, unasema hata ukiwa si ya kwamba mtoto akiwa shule unaona unasema kwamba hii unahisi unasema kwamba na huyo mtoto pengine nitaitiwa akiwa mgonjwa. Kwa maana tayari kila ambao unaogopa ndiyo inakupata. Biblia inasema kwamba kila ambao unaogopa ndio inakupata. Kwa hiyo unaanza kufadhaika, unaanza kufadhaika. Basi na nakwambia kwamba ondoa kufadhaika. Amini Yesu, amini Kristo, amini Mungu. Baada ya kumwamini anakuondolea. Unakuta kwamba unasema kwamba kila silaha ambayo itakayotengenezwa kinyume changu itarudi kwa njia saba. Unasimama na neno. Aha. Kwa nini? Sasa ndio ninataka kuingia ndani sasa. Kwa nini mtu mmoja anafadhaika? Kwa hiyo wakati ambao umekaa unaanza kufadhaika ni nini? Inamaanisha kwamba kuna makosa imefanyika. Mwanzo mbili. Mwanzo 2. Sasa hapo ndio nataka kuingia ndani kidogo na wewe uone mahali ambao uko. Aha. Mwanzo mstari wa 8. Mstari wa 8.
Mwanzo 2 mstari wa 8.
Aha, sikia.
Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya.
Akaweka huyu mtu ndani ya hiyo shamba. Wewe umewekwa kwa hiyo shamba, umekaa kwayo. Kwa hiyo hiyo shamba iko na nini? Kuna ulinzi wake. Endelea hapo chini.
Bwana Mungu akachipusha
Sikia, sikia. Au unasikia, au anasikiliza. Hebu rudia hapo.
Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika
Unaotamanika. Unaotamanika.
kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Okay. Kwa hiyo Tamanika. Kwa hiyo unakuta kwamba ni Mungu mwenyewe anaiweka mti wa kutamanika kwa shamba. Kwa hivyo na akaweka ingine kwanza ya kwanza,
Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa.
kwa macho na kuliwa. Aha, hapo kwanza, hapo kuliwa.
Na
Kwa hiyo si ya kwamba anakupatia kila mbao cha kutamani na unaweza kula. Yaani unakuta kwamba Mungu mwenyewe kwa hiyo shamba amekuwekea nini? Matunda yake, ila ambao unataka kukula nini? Unataka kukula nini? Unataka kukula nini? Unatamani nini? Unatamani nini dada yangu? Unatamani nini ndugu yangu? Kwa hiyo unakuta kwamba shambani iko na nini? Unaweza kuwa kwamba unataka hii, unataka hii. Kwa hiyo yote Mungu ameweka na wewe hutamani. Kwa hiyo wakati ambao unatamani Mungu hanakupatia. Lakini wakati ambao unajiondoa katika hiyo shamba, wakati ambao unajiondoa katika hiyo shamba kwa mafikiria yako, ati unakuta kwamba unasema kwamba ni tuliambiwa huyu alitukosea, unamfanya kuwa handui. Halo? Halo? Unakuta kwamba tunaishi maisha ya watu, hauishi maisha yako. Wewe hauishi maisha yako kama Nuhu. Wewe hauishi maisha yako kama John. Kwa nini? Maana unakuta kwamba wakati ambao uliokoka unastahili kuishi maisha ya Kristo. Unastahili kuishi maisha ya Kristo, maana unakuta kwamba umegeuzwa na Yesu Kristo, umetekwa nyara na Yesu Kristo. Kwa hiyo unakuta kwa wakati ambao umetekwa nyara na Yesu Kristo, inamaanisha kwamba unakaa maisha ya Yesu Kristo. Kwa hiyo wakati ambao unakaa maisha ya Yesu Kristo, inamaanisha kwamba umeingia katika shamba la Edeni. Kwa hiyo unakuta kwamba ndio hapo Yesu Kristo anasema kwamba ombeni kwa jina langu na mtatendewa. Yaani ulikuweko maandiko hii ikisomwa, omba kwa jina la, hebu John 14 mstari wa 15, hebu soma, anza hapo. Ukinipenda kwanza Marko, weka Marko, umeweka Marko 11:21 anasema nini?
Mark 11:21. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama, mtini ulioulaani umenyauka.
Sikuwa nataka hapo. 25, weka 25. Hapo hapo 25. Hapo hapo 25.
Nanyi kila msimamapo na kusali,
Aha.
sameheni mkiwa na meno juu ya mti, mkiwa na neno juu ya mtu, ila na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na nyinyi makosa yenu.
Okay. Kwanza ukisamehe wewe utasamehewa. Lakini ndio nimesema kwamba tunaishi maisha ya watu, hatuishi maisha yetu. Kwa nini? Kwa nini nasema hivyo? Maana wakati ambao wewe umesoma ukatoka shule na unakuta kwamba unakuja nyumbani, mama yako baba yako anakuambia kwamba unajua hatuendaki kwa huyu, huyu ni mlogi.
Alinifanya huyu, unakuta kwamba huyu tulikosana. Kwa hiyo akakwambia kwamba funga hiyo mlango wa kwenda huu, ukaishi maisha ya baba yako na familia yako vile ambao. Halo, yaani hebu nikuulize ama unaonaje ikifika hapo? Unaambia kwamba hawa walitufanya, huyu ni mlogi, huyu ni mchawi, usiende huko, nisikute. Yaani unaambia nisikute mtoto wangu ameingia huko. Huko unaambia kwamba huko wanakuanga na nini na majini, na wewe ni mzima na uko kanisani. Siulize huyo Mungu ambao alikuokoa. Unaishi maisha ya wengine, hauishi maisha yako. Halo? Halo? Kwa hiyo wakati ambao unabadilisha, na ndio Biblia inasema kwamba hebu weka Warumi 12 mstari wa 2, ama waanze mstari wa kwanza tu. Ha? Ha? Ndugu zangu,
Warumi 12 mstari wa kwanza.
nawasihi
Basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu,
hii mwili ndio Mungu anaongea juu yake, autoe kama na ndio hapo ndio ninasema kwamba unakuta Mungu akakuita ndongo, hiyo ni chassis number ya mwili wako. Endelea, wacha. Chassis number. Kwa hiyo wakati ambao unatafutwa mbingu inakuelewa ya kwamba wewe ni ndongo, chassis number. Kwa hiyo hata ukizikwa unakuta kwamba mahindi, yani mifupa yenyewe itaongea, maana unakuta kwamba hata kama iko wapi, unakuta kwamba imeshawekwa alama ya kwamba wewe ni ndongo. Chassis number iko hata kama haina nini, hata kama moyo haiko, lakini ukizikwa moyo unakuwa mwenda. Kwa hiyo unakuta kila ambao kitafufuka ni nini? Mwili huyo. Ndio, Mungu ndio aliumba. Chassis number ndio inaitwa Ndongo, inaitwa John, inaitwa Munyao. Halo. Kwa hiyo unakuta kwa, hebu soma,
ndio ibada yenu yenye maana.
hebu rudi nyuma kidogo. Ninataka uelewe, ninataka kuweka.
Basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu,
Yani itamumpendeza Mungu.
ndio ibada yenu yenye maana.
Hiyo ndio ibada yenye maana. Hapo chini sasa anaongea juu ya nini? Mwili. Sasa hapo chini naongea juu ya nini?
Wala msifuate kanuni za dunia hii.
Wala usipatanishe.
Wala msifuate kanuni za dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Kwa hiyo unakuta kwamba katika hiyo hali, ili wewe mwili iweze kupendeza Mungu, kupendeza Mungu, ili uweze kupendeza Mungu, hakuna jingine. Aweze kugeuzwa hii mwili, aweze kugeuzwa. Unageuzwa na nia, moyo. Kwa hiyo unakuta kwamba na moyo, Kama ulikuwa naenda hivi, utafanya hayutan usema kwamba basi kanuni ya dunia hii ilikuwa naenda hivi, basi kanuni ya dunia hii, basi unakuta kwamba wewe unasema kwamba ikikuwa tofauti mtakutana. Ukienda hivi ugeuzwe. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna mambo ambayo utaongea, bali unakuta kwamba mambo ambayo ya dunia hii itakuwa ya kwamba opposite na kila ambao Mungu anakuweka ndani yako. Baada ya kukuweka, unakuta kwamba unasema kwamba dunia inakwambia kwamba huyu anastahili kufa, na unasema kwamba huyu ataishi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tena unabishana, unasema kwamba huyu ataishi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na hapo unakuta kwamba inasema kwamba basi hapo ndio unakuta kwamba unajua hakika mapenzi ya Mungu. Yaani unakuta kwamba Mungu anataka nini? Mungu anataka nini? Uishi. Na tunarudi katika Mwanzo, mbale ambao Mwanzo 2.
Mwanzo 2 mstari wa 8. Mstari wa
Ni hapo tu. Mstari wa 9.
Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika.
Kila ambao mtu ambao unatamani nini? Unatamani kuishi, bali unakuta kwamba Mungu anakupatia wewe, utamani kila ambao unatamani na Mungu akupatie katika hiyo shamba. Ubaya kila ambao kiko, tumeondoka katika mpango wa Mungu. Kwa hiyo wakati ambao unakuta kwamba unaondoka katika mpango wa Mungu, kwa hiyo wakati ambao unaondoka katika mpango wa Mungu, ambao unakuta kwamba shetani anakuweka roho ya kufadhaika. Unaanza kufadhaika, unaanza kuona kwamba mambo mabaya yakiingia. Yaani unakuta kwamba hapo kuondoka katika mpango wa Mungu, hapo hapo unakuta kwamba umepatia shetani nafasi, kwa sababu umeondoka katika mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni wewe ukifika ile miaka, kuna miaka ambayo ilifika hata wewe mwenyewe kila mtu unatamani kuolewa. Haitapita. Wacha nikwambie, haitapita hiyo miaka ya kuolewa kwako, haitapita. Lakini kila mbaya kibaya ni vile ambao tumeondoka katika mpango wa Mungu. Ndio nataka unaambia kwamba hivi, unasema hapana. Yaani unakuta wewe mwenyewe unabishana, lakini Mungu amesema, anasema kwamba leo, hata kama Mungu amesema kwamba utaolewa ukiwa na miaka 25, ukikaa katika mpango wake, usingojee ati uende ukatafute nabii. Hapana. Hivyo ndivyo Mungu amepanga katika mpango wake. Kila ambao kiko ni kukaa katika nini? Shamba. Hapo chini, hebu soma hapo chini. Mungu kwanza, Mungu hakukuomba wewe ukaweze kutaabika. Ninasema kwamba unaweza kuishi kwa hiyo hali ambayo uko kwayo, maana wewe haukutamani. Maana Biblia inasema kwamba Mungu akasibuka, yani akatoa miti ya kutamanika, na wewe kila mmoja ambao atakuona atakutamani wewe. Maisha ambayo unaishi wewe unakuta kwamba kila mmoja anastahili kukutamani wewe kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa nini? Maana imeandikwa, na ndio nasema kwamba Biblia inasema kwamba Ati ikachipuka mti wa mema ya ujuzi. Sikia, ujuzi wa mbaya, umbaya na mema. Lakini unakuta kwamba wakati huu watu wengi wako katika ile ujuzi wa mabaya. Na ndio Mungu akaniambia kwamba, lasiwa akaniambia kwamba anakuja kuangamiza yeyote ambao atakayetenda uovu. Kwa hiyo unakuta kwamba roho ya uovu si ya Mungu, lakini mema iko pande ya Mungu. Kwa hiyo wakati ambao unatenda mema, Bwana anasema kwamba anakupatia kibali ya kuendelea na kutenda mema. Naona kama kufika hapo, hebu hapo chini nasema nini? Hapo chini. Kwa hiyo umbaya haiwezi kuishi, haiwezi kuisha. Kwa nini? Maana ni pando ambao Mungu mwenyewe alipanda. Hebu soma hapo. Hiyo hapo tu. Weka mstari wa 9.
Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Yes. Kwa hivyo hiyo ni umbaya uliwekwa, mti wa umbaya na ingine ujuzi wa mbaya, ujuzi wa mema. Kwa hivyo iko na haiwezi kuondoka, maana ni mbegu imepandwa. Hiyo ni haiwezi kuondoka, hata mtafute huwa haiwezi, maana tayari imepandwa na ni Mungu mwenyewe. Wacha kusema ni shetani. Hakuna mahali ambao unaona kama kuna maana ambao shetani ameingilia, ni Mungu. Kwa hivyo ni wewe ujue ya kwamba utaenda njia gani ya uzuri ama mbaya. Kwa hiyo unakuta kwamba wale ambao unakuta kwamba hata wale ambao wako kanisani si wote wanaenda mbinguni. Kuna watu ambao ni kusindikiza wengine, lakini wao wanajua kwamba mimi ni mbengo yangu si, lakini unaweza badilika. Anasema kwamba unaweza kubadilika. Ndio hapo Biblia inasema kwamba ungeuswe akili yako, ungeuswe hii mwili ikaweza kupendeza Mungu. Eli tumalike, tupendeza huyo Mungu. Si kufanya mabaya, lakini tupendeza huyo Mungu. Maana kupendeza Mungu, naye anakuambia kwamba hapo chini mstari wa 11, na unakuta kwamba wewe hautabadilika wakati ambao unaamini, kumeamini, tumepatiwa hii hali ya kuamini tu peke yake, kuamini tu, kuamini. Endelea. Uone utukufu wa Mungu ukikuja.
Ukatoka mto katika Edeni
Ukatoka mto.
wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne.
Basi kwa hiyo unakuta kwamba Edeni inalishwa na mito. Edeni inalishwa na mito. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna mtu ambao saa hii anasikia anauma na kichwa, na mtangazia apone, na mtangazia kupona kwake. Kichwa yake unakuta kwamba mpaka inashika macho, lakini anasema kwamba hiyo unakuta kwamba hiyo inaitwa inalishwa na nini? Inalishwa na mto. Kwa hiyo hiyo mto ni wa uponyaji. Kwa hiyo unakuta kwamba ndio hapo nasema kwamba basi wale ambao ni wagonjwa wanastahili kupona. Wanastahili kupona ukiamini. Tumepatiwa neno hii ya kuamini tu. Okay.
Wacha niondoke hapo kwanza. Kwa hiyo ukikosa kuamini, hiyo ndio shida. Unapatwa na shaka. Kuna madhara. Kuna madhara. Na unakuta kwamba unapata hiyo madhara katika kitabu cha Waefeso. Waefeso 4 mstari wa 26, 27, 27, 27 only. Soma hapo. Aha, hapo.
Waefeso 4 mstari wa 27, wala msimpe ibilisi nafasi.
Aha. Kwa hiyo unakuta kwamba wakati ambao umeondoka, mtu mmoja ajuangi kama ameondoka kwa shamba, na Mungu huwa na ishara ya kwanza. Sikia, ishara wa kwanza ni kuanza kufadhaika. Unasikia kuna mtu, wacha nikwambie, kuna mtu anakaa hivi anastuka. Kila ambacho kinasababisha ustuke ni nini? Yaani unakaa hivyo unastuka. Hey, unaona kama kuna kitu kibaya inatendeka. Kila ambacho kinasababisha wewe ustuka ni nini? Inamaanisha kwamba umepatia shetani nafasi. Ninaweza hata sio lazima si lazima nikuwekelee mkono, lakini vile ambao ninanena ninakuondolea shetani. Unapokea uponyaji na hauta stuka. Unaona kwamba ukiimbiwa mito ikiimbiwa, unaona kwamba mambo vitu, unakuta kwamba hata unaona kwamba kama utapata ajali, yani unakuta kwamba vitu kama hiyo, maana unakuta kwamba umeshapatia shetani nafasi katika maisha yako. Na ndio hapo ndio unakuta kwamba basi madhara hiyo ndio inaitwa madhara. Madhara yake ni nini? Madhara yake unakuwa na shaka. Neno ikiingia unakuta kwamba unakuwa na shaka. Ameongea hivi lakini amesema hivi lakini, unakuwa na shaka. Nafsi yako inakuwa na shaka. Unapatwa na uoga. Unakuwa ya kwamba hata imani ile ambayo ulikuwa naye imeondoka. Unakuta kwamba ulikuwa unasema kwamba nitafanya, lakini unakuta kwamba umepatwa na uoga. Kwa nini? Biblia inasema kwamba mwenye dhambi atatoroka bila kukibishwa. Aha. Una mtu anakosa nguvu, yani unakuta kwamba hauna nguvu ya kuendelea. Kwa hiyo unakwama, moyo wako unakwama, na ndio unakuta kwamba inagusa moyo wako. Kwa hiyo unakuta kwamba ile ambayo nilikuwa nasema kwamba mboti ukiona kwamba kangali kamesimama mahali, kameinuliwa bonnet, inamaanisha kwamba kuna nini? Kuna shida. Kwa hiyo unakuta kwa maisha yako kumekuwa na shida, kufadhaika. Halo. Lakini siku ya leo nimekuja kukuletea neno ya service, nitengeneze gari kakimbia kama kamumja. Halo. Okay. Kwa hiyo imani unakuta unakosa imani ya kuendelea. Okay. Inakuwa ya kwamba unakwama. Okay, Inavunja familia. Unakuta kwamba unaanza kuonyeshana, unasema kwamba kama si wewe, unakuta kwamba maisha, unakuta kwamba inakuwa ngumu na hakuna kitu ingine, basi kazi inaharibika. Kwa sababu ya nini? Maana unakuta kwamba umeanza kuwa kufadhaika kwa sababu umeshaondoka kwa ile mpango wa Mungu. Mungu alikuumba upande hii, lakini unakuta kwamba wewe umeondokea ile mpango. Yaani umeondokea mpango wa Mungu. Umeondokea mpango wa Mungu. Unataka kwenda kujibulaisha. Kwa hiyo wakati ambao unaenda kujibulaisha, kufadhaika ndio hiyo inakupata. Aha, unakosa maono ya kuendelea. Vile ambao ulikuwa unataka ni unasema kwamba nitaenda mbali, umekwama, hakuna kuendelea mbali, hakuna kuenda mbali. Aha, njia yako imebungana, umekosa njia. Hiyo ni roho inaitwa kufadhaika. Okay, dawa yake ni nini sasa? Dawa yake nimesema kwamba ni kumwamini Mungu. Kwa hiyo wakati ambao unamwamini Mungu, inamaanisha kwamba unarudi kwa shamba la Edeni. Na ndio hapo ndio unakuta kwamba inaitwa back to foundation. Unarudi kwa shamba na wewe unaanza kulishwa na mito. Yaani unaishi maisha ambao wale wengine wanatamani wewe. Yaani unaishi maisha ambao ya kutamanika. Yaani unaishi maisha ambao kila mtu anasema kwamba nikitaka kukaa kama Kalo. Yaani kwa nini? Maana unakuta unaishi maisha ya kutamanika. Mungu ndio amesema. Yaani unakuta kwamba basi kila ambao unatamani Mungu anakupatia. Si ya kwamba ni maombi sana, hapana, ni vile ambao umekaa kwa mpango wa Mungu. Aha, wacha nikwambie. Tuna neno imesema juu ya maombi, lakini maombi bila imani haifurahishi Mungu. Tunaweza kuomba sana kutoka asubuhi mpaka jioni, lakini hauna imani. Na Biblia inasema kwamba bila imani hauwezi kumpendeza Mungu. Kwa hivyo lazima katika hiyo maombi yetu tuingize kitu ambayo inaitwa imani. Halo? Yaani nakuta kwamba wakati ambao tunaingiza imani kwa maombi yetu, basi unakuta kwamba itatendeka. Na ndio hapo unakuta kwamba mtu mmoja anasema kwamba nikitaka kuendesha hiki, naye Mungu anakupepeta ukose kuendesha hiyo ambao unaitisha. Na ndio unakuta kwamba wewe umekosa maombi, umekosa imani, bali unakuta kwamba umepatwa na wivu. Unaweza kuishi maisha ya watu, unasema kwamba nilisikia wakisema huyu anakuanga. Umeuliza Mungu, huyo Mungu ambao alikuumba, si umuulize. Wacha kuishi maisha ya watu, uulize Mungu. Halo, unaona aje? Wacha kuishi maisha ya watu. Ati unakuta nimesikia. Wacha kusema kwamba nimesikia. Uliza Mungu, naye Mungu atakujibu. Na ndio hapo anasema kwamba samehenani wakati ambao, sikia maombi mingi, sikia maombi mingi imekosa kujibiwa, maana wewe umekosea mtu, lakini unaenda kuomba unasema kwamba siwezi kumsamehe. Aha, Unakuta unasema kwamba siwezi kumsamehe. Wewe ule nyumbani umekosa kusamehe, alafu wewe unasema kwamba ombi lako ikiweze kutumishiwa. Biblia inasema hivi ya kwamba sameana, na wewe baada kusameana uombe, naye Baba yako atakupatia haja ya moyo wako. Maana unakuta kwamba tunaishi maisha ambao haiwezi tamaniwa na Mungu mwingine, lakini inahitajika wewe uishi maisha ambao itatamaniwa na mwingine. Ninaachilia na maisha yako ukifanya vile ambao Mungu anataka, kuna watu ambao watatamani maisha yako. Yeah, hivi ndivyo iko. Unaonaje? Wewe unaonaje? Kuamini tu. Kuamini tu. Baada ya kuamini ni kuamini Yesu Kristo ya kwamba alikuweka ili wewe utamanikiwe, utamaniwe. Kwa nini? Maana unakuta ukimpendeza, na kumpendeza ni nini? Kumpendeza ni nini? Yaani unakuta kwamba kumpenda Mungu ni nini? Kumpenda Mungu ni nini? Hebu weka John 14 mstari wa 15, tuanze 15.
Na 14 mstari
Ndawa. Sasa ninakueleza ndawa ili wewe usiishi maisha ya nini? Ya inaitwa ya kufadhaika. Aha.
Yohana 14:15. Mkinipenda mtazishika amri zangu,
Yes. Kwa hiyo ukipenda Mungu ni ile hali ya kushika amri yake. Endelea.
nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Hiyo msaidizi hata kazi yake ni nini?
Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui,
Yes. Wacha nikwambie. Wacha kufuata nini? Ulimwengu. Maana ulimwengu hauwezi kumtambua huyo Roho. Yaani ulimwengu huu hauwezi kutambua Roho wa Mungu. Hauwezi kumuona. Lakini kuna watu ambao watamuona Roho wa Mungu kwa matendo yake, kwa wakati ambao atashibisha vitu ya kutamanika kwako, na wale wengine wote wakatamani maisha yako. Huyu ndio huyo Roho wa kweli ambao hawezi kupatikana kwa ulimwengu. Aha, endelea. Hiyo injili nasikia ikiwa tamu sana.
bali nyinyi mnamtambua, maana anakaa kwenu,
Wewe unamtambua.
naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha nyinyi yatima, naja kwenu.
Kwa hiyo unakuta kwamba kuna watu ambao wameachwa wakiwa yatima, maana hawamtambui huyo Roho. Kanisa unakuta kuna wale ambao hawajamtambua Roho. Kwa hiyo wakati ambao umekosa kumtambua Roho, basi inamaanisha kwamba uliachwa ukiwa yatima. Unafanya kama vile ambao ulimwengu unafanya. Aha, endelea hapo chini.
Kitambo, bado kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena, bali nyinyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, nyinyi nanyi mtakuwa hai.
Hautamuona. Wewe utakuwa hai. Endelea.
Siku ile nyinyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu.
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Hata yani unakuta kwamba anasema kwamba atajidhihirisha kwako kwangu. Tamani huyo, tamani huyo ajidhihirishe kwako. Rudia hiyo mstari bwana, hapo ndio nilikuwa nataka.
Verse 21. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika,
Kwa hiyo ushike amri zake.
yeye ndiye anipendaye.
Huyo ndio anayempenda,
Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu,
atapendwa na Baba. Wewe unaona aje? Yaani nikipenda na Baba, naye anasema kwamba na yeye
nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
anasema kwamba atampenda na kujidhihirisha kwake. Kwa hiyo unakuta kwamba itakuwa ya utofauti.
Amen.
Utakaa kama wale wengine. Unaona aje? Hata kutembea kwangu itakuwa ya kwamba si mimi naishi, bali ni Yesu ambao anaishi ndani yangu. Maana anasema kwamba atajidhihirisha kwangu, itakuwa ya kwamba nitatamanika. Unaona aje? Yaani unakuta kwamba anasema kwamba atajidhihirisha kwangu nitatamanika. Yaani mtu ambaye hakuwa anaweza kutamaniwa anataanza kutamaniwa. Unaonaje? Kazi yako unakuta kwamba wateja wanakuja. Yaani kazi ile ambayo haikuwa inakuta kwamba hii watu wanaanza kupukuka macho. Kwani unausanga nini? Kwani unafanya kwa nini? Maana Yesu Kristo anajirisha kwako. Ninaona kama hauelewi. Yaani kumwamini tu. Nataka uelewe kwamba kumwamini. Okay. Nimesema kwamba hiyo ni dawa, kumwamini tu, kuwa na imani. Kwa hiyo kuondoa shaka kwako, ujue kwamba atafanya mambo ya maajabu kwako, maana anaitwa Jehova maajabu, atafanya mambo ya maajabu. Basi anakufanya wewe kuwa mtu wa maombi. Huyo Roho anakusaidia. Kusikia? Huyo Roho atakusaidia. Hebu kwanza kazi ya Roho ni kukusaidia kwa maombi. Anakukumbusha vitu ile ambao jana vile ambao Mungu aliyesema kwako. Ye mwenyewe atakuonyesha. Hebu angalia katika kitabu cha Isaia. Isaia 1. Isaia 48. Atakuonyesha the way, the best. 17.
Isaya
17.
48.
Weka 17. Aha, hapo.
Isaya 48:17. Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli, asema hivi: mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata.
Yeye na atakufanya wewe njia ati ya kufanya. Kwa hiyo unaweza sasa, unaweza kuyatafuta vile ambao unaweza pata faida kwa biashara yako, lakini unakuta kwamba yeye mwenyewe ndio anakufunza njia ya ku make a faida. Wakati ambao unarudi kwa shamba, back to foundation. Unaona aje?
Kwa msingi, yani unakuta kwamba unaona anakupunza njia ya kufanya faida, maana yeye hataki wewe utaabike. Yaani we unaona aje? Yaani unakuta anakupuza njia yeye wewe utapata faida. Kwa hiyo wakati ambao ninasema kwamba wale ambao niko na wao, wale ambao niko na wao, ninasema kwamba si faida kidogo kidogo, hapana, faida kubwa kubwa. Ninaachilia neema hiyo, pata faida kubwa kubwa katika jina Kristo. Maana yeye mwenyewe anasema kwamba anakupunza njia ya kupata faida kubwa kubwa. Maisha ya kutamanika ninaachilia kwako katika jina Kristo. Ninasema kwamba yote ambao atakayekuwa anasema kwamba nikitaka maisha kama haya. Kwa hiyo unakuta kwamba naachilia neema ukatamaniwa na wengi, maisha ile ambao unakaa katika jina Kristo. Maana Mungu anaenda kukuelevate, kukutoa chini. Yes. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Akukufanya wewe ukaweza ukuwa na shida. Hapana, shida ni sisi tunajiletea. Na hatutaki ati anakwambia kwamba njoo nikuondolee mzigo, wewe unakuta wacha ni veveveve tu. Anakwambia kwamba njoo nikuondolee hiyo mzigo, unasema wacha ni veveveve tu, hiyo kama mzigo haijajitokesha. Hautachoka. Choka. Hiyo kamchiko choka, mwambia kwamba nimekulilia, unaweza nitoa hiyo kamzigo. Akuweke kama mada ambao maisha yako itathaminiwa na wengi. Unaona aje? Ndio hiyo. Hii injili unakuta kwa yani Yesu Kristo anavalisha watu wake. Anawaambia wacha kufadhaika. Kwa nini unafadhaika? Na kwa baba yangu kuna makao. Yaani unakuta kuna watu ambao wanakaa nje. Baba yake akiwa na nini? Mali iko. Unafadhaika. Unasema kwamba unastuka, unasema landlord. Unasikia sauti nje, unastuka. Na anasema kwamba wacha kufadhaika, kwa baba yangu kuna makao. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna wakati ambao niliishi mwezi mbili nikaishi nje na watchman, kwa sababu sikuwa namjua Mungu. Kwa hiyo unaweza kuishi nje maana haumjui Mungu, haumjui Mungu. Kuna wakati ambao nilikaa nikiwa na watchman miezi mbili mpaka nikapatwa na nini? Nywele nikaenda kunyolewa uso kwa sababu ninaonekana kama si mtu. Na hiyo wewe wakati ambao Mungu anabadilisha maisha yangu, wewe unaanza kusema kwamba si Mungu. Unataka nikae hiyo maisha, maana nimemjua Mungu, basi amebadilisha mimi nikaishi maisha ambao inaweza thamika na mwingine. Si tusimame, tusimame. Nikisema kwamba Yesu Kristo alitaka kubadilisha watume wake, kwambia kwamba kwa baba yangu kuna makao, kuna mali mingi. Kwa nini wewe unakuta kwamba unastoka, unastoka? Yaani anakuambia kwamba unastoka kwa nini?
Na baba yangu anakona mali. Kwa hiyo mtu mmoja akikuwa hajui kama baba yake ako na mali, anasema kwamba omba lolote ambao utakalo kwa jina langu, nitaambia mbaya baba yangu akupatie. Kwa nini? Maana nimefanyika kuwa wakili kwako. Yaani Yesu Kristo amefanyika kuwa wakili maisha ndio akutengeneze maisha, akutengeneze maisha. Yaani na anasema kwamba kuamini tu, kuamini tu, na baada ya kuamini mambo inakuwa tofauti. Si Bwana abariki sana. Hata mkienda nasema kwamba na nyinyi mkaishi maisha ambao ya kutamaniwa na wengine. Ninaachilia neema maisha ambayo utakaishi ikatamaniwa na wengine, maana umeshika neno la Mungu. Ukishika neno la Mungu, ukishika hiyo neno, nasema kwamba maisha yako ikakuwa tofauti. Kwa hivyo kila mmoja aende mbele za Mungu, na hao wale ambao watupeleke mbinguni, watupeleke mbinguni. Uishi maisha ambao ya kutamaniwa na mwingine. Kwa nini? Maana umeshika sheria za Mungu.